Mimi sio miongoni mwa mashabiki matahira wa Simba. Yaani mimi sio miongoni mwa mashabiki mazamwamwa. Mimi sio miongoni mwa mashabiki hawajielewi. Bro, mimi ni baba wa familia. Hem, jiulize wanangu wanakuwa wanaambiwa miongoni mwa watu waliokunya Jangwani baba yako ule pale, naonekana baba wa aina gani? Just imagine una watoto unasikika wana baba yako aliwaambia watu waende wakanye Jangwani, yani watoto wanakuona una akili za namna gani? Hebu jiulize mfano watoto wa Ahmed Ally wanakuwa wanaambiwa baba yako aliwaruhusu watu waende wakanye Jangwani, yani wale watoto wanaona wana baba wa aina gani? Yani bro, kuna vitu unafanya kwa heshima ya kazi unaofanya viendani.
Lakini si utani wanasema.
Ule sio utani, ule ni ujinga. Yaani leo hii viongozi wa mpira duniani wasikie klabu ya Simba, msemaji wetu aliwaruhusu mashabiki wao waende wakajisaidie kwenye uwanja wa timu nyingine. Hivi tunaonekana tuna msemaji wa timu gani? Tunaonekana tuna timu ya aina gani? Nadhani hii ni indicator nyekundu. Yaani kuna uwezekano hisia zangu zinanituma kwamba Ahmed Ally Simba ashafukuzwa.
Kwa nini?
Anachokifanya ni kutuzalilisha. Yaani mimi hisia zangu za mwisho MCHOME MAPOVU zinanituma Ahmed Ally kwa kitendo alichokifanya jana Simba ni kama anamalizia mkataba tu.
Lakini nyinyi si mnataniana na Yanga, kwa hiyo ni kama sehemu tu ya utani kukerana.
Ule kaka, ule sio utani, ule ni ujinga. Ule ni ujinga. Yaani kwa mtu mzima kuambia wenzio nendeni mkavue nguo hadharani mjisaidie. Pale hamna choo kaka. Hamna maji. Mbona umekimbia pale?
Kwamba
Niambie maji ya kujichambia pale umeyatoa wapi? Kuna hata mmoja ulimuona ananao pale. Niambie wamekimbia paredi wana hali gani? Hebu tutafakari wewe na mimi. Ndio angalie kwamba yani timu yetu imefikia hatua gani. Yaani unamwambia mtu aende kujisaidia na anaenda anajisaidia hadharani. Alafu akitoka pale hata kujifuta hajifuti. Hata maji hakuna, pale nguo anakimbia paredi.
Ah bwana.
Sasa niambie kuna clip inaonekana mtu ananawa. Watu wanashusha boxer, wanashusha, wakimaliza wanapandisha.
Mbona unakuwa na hali tofauti kwenye pale.
Hali tofauti brother. Yaani unajua wehu sio wale wanaopatikana Mirembe peke yao. Yaani wehu wako maeneo mengi sana brother. Ule ni wehu, na nadhani kama kiungwana klabu yangu ya Simba, nimemsikia leo Mangungu alikuwa redioni, nilidhani ataomba radhi kiukweli. Yaani mimi nilitegemea leo mwenyekiti wangu wa Simba Mangungu ataomba radhi kwa kile kitendo kilichofanyika jana. Yaani ni kitendo cha aibu na kisicho cha kiungwana. Tena kinaongozwa na msemaji wa klabu. Hebu just imagine kama yule ni kiongozi wa klabu anayafanya yale, tuna viongozi wa aina gani kwenye timu yetu? Mimi nadhani uongozi wa Simba wamwachishe Ahmed Ally kazi haraka iwezekanavyo kwa kulinda brandi ya timu.
Utani.
Ule sio utani brother, ule sio utani. Utani ni ule unapeleka kikombe pale Jangwani, umepeleka Iriza, umeelewa vizuri. Ule ndio utani. Yanga wanachukua kijagi, wanarusha juu, ule ndio utani. Umeelewa vizuri. Lakini utani kuambia watu wakajisaidia hadharani, ule ni udhalilishaji. Tumedhalilika mashabiki wa Simba, haki ya Mungu walai. Mimi kama MCHOME MAPOVU nimedhalilishwa, nimevuliwa nguo hadharani. Pale kuna baba wa familia, kuna waume wa watu watarajiwa. Haya, mtu anakuja kuchumbia kwenye familia yako, anamuonesha video, wewe ulijisaidia. Bro, yaani hichi kitendo kama mtu ambaye akili zako unatumia skanka, unaweza kuona ni kitendo cha kawaida, lakini ni kitendo cha fedhea sana. Kwa hiyo Mandala na yeye anaenda kushusha boxer pale. Alikuwepo Mandala. Na yeye nilimwona anakimbia pale na kuvua nguo. Mandala, unaenda kuvua nguo hadharani. Unaweka utupu wako hadharani. Kwa kweli ni kitendo cha kifedhea sana alichokifanya msemaji wangu kuamrisha watu wakayafanya yale.
Mimi niona mlikuwa mnafanya kama vurugu, mnarusha mawe, mnapondana. Ile imetafsiriwa vibaya na watu.
Brother, ile ngoja nikwambie ukweli. Kwanza ilikuwa sio paredi, ule ulikuwa ni mchaka mchaka. Ukiona hata watu walikuwa wakimbia barabarani, kata wese. Ile kwa sababu paredi kaka, ile ilikuwa kata wese. Ile kata wese bro, watu hao hapa. Sasa mimi MCHOME MAPOVU sawa, anafanya mazoezi ya gym. Pumzi sijagaini vizuri. Unaambia kwenye zile mbio mimi nitaweza.
Paredi la ubingwa.
Paredi la ubingwa wapi zile mchaka mchaka? Ule mchaka mchaka blaza, yani watu walikuwa wanakodi pikipiki.
Hebu angalia parade, useme ni parade ya bodaboda. Pikipiki pikipiki hivi, parade gani na pikipiki? Wewe pale Da Young Africans kwenye parade la Champions, uliona kuna bodaboda mule ndani? Uliona kwanza bodaboda inapita wapi? Lakini ukiangalia, umeelewa bana? Ukiangalia Simba, bodaboda kama 300. Lakini ukiangalia pia aina ya ruti bro, ruti ilikuwa ndefu sana. Hebu niambie Mtanzania saa 2 asubuhi umtoe airport umlete Buguruni, umtoe Buguruni umlete Kigogo, umtoe Kigogo umlete Jangwani, umtoe Jangwani umpeleke Msimbazi afu umpeleke Koko. Hiyo ruti ina zaidi ya kilomita 200.
Kwa nini mmemalizia Coco Beach?
Hatuna eneo. Simba hatuna kiwanja. Hatuna kiwanja, hatuna kiwanja. Ile Msimbazi pale ni kieneo bro. Kieneo hata uwanja wa nyumba yangu ni mkubwa. Ule uwanja ule ni mdogo sana. Na ndio maana mashabiki wa Simba tulikuwa tunatamba jana sasa, njoo na nyinyi mkakojoe Msimbazi kama mkojolee maduka. Hatuna eneo. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, Scope Boy. Ahmed Ally alichokifanya kina pande mbili kama shilingi. Kina hasara na kina faida kubwa kwa Young Africans. Mimi nadhani malengo ya Ahmed Ally hakuangalia ile hasara, aliangalia faida Yanga atakayoipata baada ya mashabiki wa Simba kwenda kukojoa pale. Hiyo ndio kwa malengo ya Ahmed Ally. Ahmed Ally mjua watu hawamuelewi. Mimi kiukweli jana nimethibitisha ana mapenzi na Yanga. Kwa kitendo Ahmed Ally cha kuamrisha watu wakakojoe uwanjani ni mapenzi na Yanga. Ahmed Ally alipaswa achukue mashabiki wa Simba wakakojoe Bunju, uwanja wa Bunju, ili Mo apate hasira aujenge. Kwa sababu pale umeenda kuwatia hasira Yanga ajenge uwanja. Bro, akili unajua. Yaani Ahmed Ally hii vita anacheza kiakili sana. Anaisupport Yanga at the same time anatuzalilisha Simba. Kwa nini tuzalilishe Simba kwa kusupport Yanga? Kwa sababu pale umeona wamekojoa pale. Ile ndio mara ya mwisho. Wamemtia hasira engineer, wamemtia hasira GSM, wametia hasira wana Yanga. Pale vikao vitaanza muda wote vya ujenzi wa ule uwanja. Kwa tayari kupitia Ahmed Ally Yanga wanapata kiwanja bora. Kwa Ahmed Ally kazi yake ni kuwanufaisha Yanga. Yuko Simba lakini anawanufaisha na Young Africans. Kwa kuna haja gani kwa kile kiwanja? Nisikilize. Kwa watu wenye akili timamu tulipaswa tukipongeze kwa hatua iliyofika, ili Yanga wabweteke, tuwe nao sawa. Kama kukojoa, tuwachukue mashabiki waende wakakojoe Bunju ili Mo apate hasira akimalizie kiwanja. Lakini tuwachukue mashabiki waende kukojoa Jangwani. GSM amekasirika bro. Yaani unaambiwa GSM alikuwa ni mwekundu kwa hasira. Akaambia fresh. Umeelewa? Kinachofuata, hatua inachofuata, wanasubiria huu mkutano mkuu upite wa Yanga. Ujenzi wa uwanja unaanza msimu wa mwaka kesho. Yaani 25 26, si ndio imeisha hii? Inakuja 26 27, Yanga wanazindua ule uwanja. Sasa nani mwenye faida? Simba tumedhalilika kwa kukojoa hadharani, Yanga wamefaidika kwa kupata kiwanja. Mimi imeniuma sana. Kwa nini msemaji wetu akawe motivation speaker wa Yanga? Tuachane naye, tumfukuze, hatufai scope. Mimi kila sana naambiaga Simba tuna hasara kuwa na msemaji, kwa sababu msimu ile tunafungwa mara 5 mfululizo, alikuwa motivation speaker. Anawamotivate wachezaji wa Yanga. Nikamsema kaacha, Simba tumepata sare. Msimu huu Yanga analegalega kwenye uwanja. Msemaji wa Simba unaenda kuwafanyia motivation. Yaani kama una akili unaweza kuona Yanga wamezalilika, lakini tuliozalilika ni sisi Simba. Kwanza watu wamekojoa hadharani, wamejisaidia hadharani, tumeonekana mataiga. Alafu kitu cha pili tumwatie hasira Yanga wajenge uwanja. Sasa nani ana faida? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Ahmed Ally anafanya kazi za Yanga kwa nyuma ya pazia. Sio, unaelewa? Na mimi niliposikia tetesi za Ahmed Ally anaondoka Simba, mimi nilifurahi.
Sawa. Kingine ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kauli ambayo pia ilitolewa jana na msemaji wako. Alisema kwamba kama Azam watahamia ligi ya Zanzibar, basi watakuwa wameiondosha alama 6 za Yanga kwenye ligi, kwa sababu Yanga na alama 6 hata ligi haijaanza kutoka kwa Azam FC.
Yaani bro, katika msimu ambao Yanga amepoteza alama 6 ni msimu huu. Lakini ndani ya misimu mitano minne nyuma ambao Yanga anakuwa mabingwa, Yanga alikuwa anachukua alama 6 kwetu. Simba ilikuwa ndio kichaka cha uhakika. Yaani tangu engineer ameingia pale Young Africans, alama 6 kwa kuchukua Simba, yaani za uhakika. Home and away kama samaki wakatuambia, kama samaki watupiga huko anageuza anapiga huko. Akienda kwa Azam ana sare moja, anashinda moja. Anafungwa moja, anashinda moja. Ndio kwa mechi za Azam na Yanga. Sasa ukisema kwamba Azam akiondoka Simba, Yanga atakosa alama 6.
Ni kauli za mfamaji anatapatapa, lakini mimi naamini chaka la Yanga kupata alama 6 ni Simba Sports Club. Kwa sababu katika hii misimu mitano, misimu minne Simba tumefungwa mara nyingi na Yanga kuliko Azam kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo unaamini kwamba sio kwamba kuondokaji kwa Azam wataumia sana Young Africans?
Amna. Kwanza Yanga atashukuru Mungu amejipunguzia mpinzani. Kwa sababu kama asingekuwa Azam kumtoa Yanga Mwanza ile mechi, Yanga bingwa wa FA wa CRDB. Kwa mpira wa Simba tunaocheza, hatuwezi kumfunga Yanga.
Ila
Azam kamtoa Yanga, Simba tumekuwa mabingwa. Kwa hiyo Simba tunafaidika sana na Azam. Unaona kabisa, tulia hapo kwenye ubingwa wa Simba kuna vitu tuviweke sawa. Feisal Salum Feitoto anahusishwa na Simba. Ofa zishatumwa. Faisal anaenda kutafuta red card ya makusudi. Brother, kushikwa ukichezewa faulo, ukilipiza ni red card. Kwa experience ya Feisal Salum Feitoto, alichezewa ndio faulo. Yeye ni mchezaji mkubwa na anaelewa kulipiza ni red card. Umeelewa? Kweli marefu wana makosa ya kibinadamu na Azam wana haki ya kulalamika. Lakini cha kwanza inabidi wawalaumu wachezaji wao kwa sababu ni wachezaji wakubwa na wanaelewa zile kanuni na walifanya makosa ya makusudi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba tunanufaika na Azam kuliko Yanga.
Ni mara kingine pia ambacho kinazungumza hivi sasa ni Azam wanalalamika, wanasema kwamba wao wameshutumu bodi ya ligi na TFF, lakini amekuja kujibu msemaji wenu, na nimesikia taarifa pia kama wamempa demand notice. Baadhi ya tetesi zinaeleza kwamba wamempa demand notice aombe radhi msemaji wenu.
Ahmed Ally hawezi kuomba radhi, namjua ni jeuri. Kwa Azam wanaoendelea nayo mipango yao waendelee nayo, kwa sababu kaenda kumjibu tajiri. Yaani wewe Ahmed Ally wewe unamjibu tajiri, unamjibu bilionea wewe. Kiukweli Azam naomba wakomae na hiyo demand notice yao. Mimi nimesikia hizo tetesi kwamba hawatojishughulisha na yeye tena. Yaani hawatompa dili wala mkataba yoyote na hatohusika tena na Azam. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Kwa sababu Simba tukimtema anaenda wapi? Simba tukimtema Ahmed Ally, kimbilio anaweza kupata hata ajira kwenye redio, kwenye TV ni Azam peke yake. Kwa hiyo mimi nimefurahi na Azam waendelee na msimamo huo, tumnyoshe kwanza Ahmed Ally. Kazidi kielele. Wewe ndio kumjibu vile tajiri, tajiri ametutaja. Ametaja Simba. Yeye analia na maamuzi ya waamuzi akizungumzia kwamba refa amebadilishwa, kwa tetesi zinasemekana refa alikuwa Arajiga, kabadilishwa siku masaa 8 kabla. Kwa nini? Na maana yule refa ukiangalia hivyo kweli alivyokuwa anachezesha, amewabana sana Azam. Ya maana ni refa kama alikuwa na maelekezo fulani. Kweli Azam wanaacha kulalamika pia. Kwa hiyo sio makosa alichokifanya Ahmed Ally kwenda kumjibu yule mzee, kwanza sio busara aliyofanya. Yaani nje ya mpira sio busara kumjibu mtu mwenye umri sawa na babako, sio busara. Angeacha likaenda. Akaachia kwa sababu wale wazee, yule mzee hakumlalamikia Simba, alilalamikia mamlaka. Angeacha mamlaka zikaenda naye. Lakini kwenda kumjibu yule mzee mi kwangu sio busara. Na tume fursa hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba, nimwombe samani yule mzee Bakhresa, kwa kweli alichokifanya Ahmed Ally sio kitendo cha kiungwana. Amemkosea heshima. Atusamee Simba, atusamee mashabiki kwa niaba yake. Haelewi alitendalo msemaji wangu.
Bana, mimi nikushukuru.
Pamoja sana.